Mwenzenu nimekwama, nimekwama, penzi limenielemea, yana power, powerful love, powerful love, yana nguvu ya mapenzi, powerful love, powerful love, wow. Yana nguvu ya mapenzi.
Mbona umekuja peke yako na tulielewana mtakuja wawili?
Ni kweli madam, nimekuja peke yangu, ila kuna tatizo kidogo limejitokeza kwa mwenzangu.
Tatizo gani?
Anajisikia vibaya tangia kipindi kile nilipomleta kwako, afya yake haiko vizuri. Kwa hiyo na isitoshe sio hivyo tu, bado ananilaumu sana kwa kitendo ulichomfanyia. Kwa hiyo yani hayuko sawa, ndio maana nikaamua nije mwenyewe.
Sasa wewe umekuja wewe peke yako na unajua kabisa wewe hauwezi kuniridhisha. Eh?
Unajua nini madam, ni kweli, lakini leo nimejipanga kikamilifu. Yaani hapa nilipo nimetafuna mkongo. Show show.
Fanya hivi. Najua huwezi kuniridhisha. Sasa basi, tufanye mimi na wewe tuishie hapa.
Sasa madam, nikuombe kitu kimoja basi kama utajali. Naomba siku moja tu. Kuna mshikaji wangu nataka nikamseti, alafu tuje.
Umechelewa. Eh, umechelewa. Fanya uende.
Aya basi fanya hivi. Naomba basi hata unilipe hata hela kidogo.
Nikulipe? Kwa kazi gani ulofanya nikulipe?
Hata nauli tu ya kurudia nyumbani.
Wewe, hakuna kazi ulofanya na siwezi kukupa chochote. Unaweza ukaenda.
Tamu imekuwa shubili, kwenye donda umegonga msumari, tena nashindwa subiri. Siamini kama wewe ndo umenikatili. Yana power, powerful love, powerful love, yana nguvu ya mapenzi, powerful love, powerful love, wow. Yana nguvu ya mapenzi.
Wewe sitaki mazoea nawe kabisa. Kanua sabuni yako uje ufue. Habari za kushapaka sabuni sitaki.
Lecho, sabuni tu kama mchele, sabuni tu hivyo. Je, kwa mchele tungefanyaje? Si kwa mchele zaidi ya hivi.
Hivi kakaangu, utaishi maisha haya mpaka lini? Juzi nimepita huko juu gengeni nimekabwa, sijui unadaiwa shilingi ngapi huko. Kwa hiyo fanya uwezavyo ukalipe hela za watu. Sio mimi napita barabarani naanza kudhalilishwa, sipendi hiyo tabia.
Nisikilize hii. Kiukweli pale mimi nilikuwa nadaiwa. Lakini sasa nimelipiwa. Na hakuna mtoto alionilipia pale ni yule kijana Alex. Umeelewa? Wewe hela zako umekuwa mbaili mno. Kwa nini usinilipie? Sasa hivi bwana vyako vingine kibwana kama vile Alex ndio mimi kanilipia.
Hivi kakaangu, kwa nini usitafute kazi ukafanya kama wanaume wenzio? Eh?
Lecho, wewe mwenyewe una kazi, unahangaika hapo mimi nitafute kazi sasa? Ah, wewe kazi unayo? Wewe kazi una kwa mabwana tu.
Kwa hiyo unashinda na mimi mtoto wa kike? Kakaangu mimi mtoto wa kike. Hasa mtoto wa kiume mimi naweza nikapita kwa bwanangu akanipa hela, wewe utaona mshangazi.
Shemeji.
Ha, utajua mwenyewe. Sasa wewe niige mimi shauri yako. Mimi sabuni yangu nishakwambia usitumie kitu chochote.
Sawa, bakia sabuni yako.
Ndio nishakwambia hivyo.
Kwani mchele huo?
Muone kwanza. Kuto kukaa ndani kutafuta kazi utaki. Alafu eti anashinda mimi mtoto wa kike. Hivi anajielewa kweli? Ovyo.
Nimejikuta mwenzenu nimekwama, nimekwama, penzi limenielemea, kwa bahari kina kirefu nimezama, nimezama, haya mapenzi yamenielemea.
Matata.
Wewe vipi? Mbona unaingia kwenye nyumba ya watu bila kugonga hodi? Sasa sikia nikwambie, uliomfuata hapa hayupo. Hebu ondoka. Ondoka bwana.
Si uondoke.
Kichwa kibovu wewe.
Ni nini?
Huu ni demu wake na Staroni. Kwa hiyo kuwa na amani. Eh?
Anaingiaje ndani kwa watu bila hodi?
Ni kweli, kamzoesha vibaya sana. Tulale.
Unajua nini mwanangu?
Oya. Unajua kuna kitu kinaniumiza sana akili yangu. Unajua mimi kuna ndoto ambazo nimekuwa sizielewi kwa siku za hivi karibuni. Yaani hii imejirudia zaidi ya mara moja.
Hebu subiri kwanza bwana Alex. Maana mwanangu mbona kila siku mwanangu wewe uishi maneno mwanangu. Shida nini bwana?
Kila nikilala, hata mchana iwe usiku, naota nikiwa nafanya mapenzi na mtu. Alafu huwezi amini huyo mtu naye wote anafanya naye mapenzi. Yaani sura yake si, yaani nikimwangalia kama simjui hivi, yani sijui nani, yani kwa kweli sielewi mwenzako.
Unajua? Sio nikwambie kitu kichangu. Unajua cha kwanza hiyo ni ndoto. Alafu cha pili, wakati mwingine mapenzi kama hapo na michezo ya kamari ikishaingia tu kwenye damu, hiyo ni kwa kipengele kingine. Wewe kinachokusumbua sana hayo mapenzi kichangu.
Sikia. Unajua hili swala lipo serious. Yaani sichekeshi wala sitanii. Yaani hii imekuwa imejirudia zaidi ya mara moja. Ndio maana nikaona bora hata nikushirikishe ndugu yangu. Yaani nikilala mchana naota, nikilala usiku namuota. Mimi mwenyewe simuelewi ni nani. Ndio maana nabaki yani sielewi shoti.
Sikia. Sikia. Wewe jambo lako talifanyia kazi, wewe kausha, talifanyia kazi.
Nimejikuta mwenzenu nimekwama, nimekwama, penzi limenielemea, kwa bahari kina kirefu nimezama, nimezama, haya mapenzi.
Dada, una shida gani kwani? Mbona toka umerudi wewe ni wakulia kulia na wewe. Huli, hunywi maji, hufanyi chochote. Nakuletea chakula hutaki kula. Una shida gani?
Maua, usinilazimishe kula. Mimi sio mtoto mdogo. Naomba niache.
Sasa unadhani utaishije bila kula? Eh? Yaani muda wote umekaa una mawazo, unawaza vitu visivyoeleweka, kula hutaki, yaani upo upo, una shida gani?
Maua, naomba niache.
Hii inawezekanaje? Mtu anaingia ndani bila hata hodi. Isije ikawa ni kweli huyu dada ni mpenzi wake. Inabidi niwe makini hapa, nisije nikauponza.
Lecho. Wewe Lecho. Yaani muda wote nakuita mama unisikia au? Umekaa hapo tu umetulizana. Umesahau kama ndani huku unapika, si ndio? Je, ukiunguza?
Yaani kakangu, mimi hapa siko sawa kabisa.
Hapo sawa kivipi yani?
Sijisikii vizuri yani, siko sawa mwisho.
Mimi nishagundua kitu hapo. Hayo ni mapenzi. Mapenzi ndo anakuumiza kichwa chako Lecho. Mimi sio mtoto mdogo, mimi nishagundua kama hayo mapenzi. Yule kijana ndo anakuchanganya. Yule kijana ndo anakuumiza kichwa.
Yaani kaka unavyofikiria tofauti kabisa na mimi ninavyofikiria. Sasa yule kijana mimi nimwaze nini? Mimi sina hisia naye, mtu sina hisia naye namwaza nini?
Mapenzi yana nguvu. Ndio maana wazungu wanasemaga power of love. Sasa tuachane na hayo, nipe change yangu.
Change gani nao umenipa?
Ah. Leo tuseme kwa 2000 wewe.
Sasa 2000 kwa wewe unakula asubuhi tu, jioni hauli.
Ah, Ah, mahesabu ilikuwa sawa hivyo lakini.
mimi nimeunganisha. Kwa hiyo sio hivyo baadaye uli. Alafu baadaye ukute napika unaanza kunaniliu kuleta pua zako.
Basi dua.
Subiri kwanza. Ilidumu naomba leo bebe wewe. Maana wewe bwana wewe unanitegaga sana. La juzi mimi nilibeba mimi mpaka nyumbani. Linaumiza mikono kaka hili.
Kwani lina uzito gani kaka?
Ah, hatuzungumzi uzito. Ila tubebe za mzamo kama vipi.
Mimi tukifika kule bondeni basi mimi nitachukua.
Hiyo unalibeba.
Acha mambo yako. Sikia.
Nini?
Kama vipi? Shika upande huu na mimi nishike upande huu tuondoke. Acha mambo yako sisi Tunategeana mambo gani?
tunajua kizamani ilikuwa.
Imekuwa shubili kwenye donda, umegonga msumari, tena nashindwa subiri. Siamini kama wewe ndo umenikatili. Yana power, powerful love, powerful love.